Afisa wa polisi Emmanuel Oyobe amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Leeds Carilton Maina huko Kibra miaka 2 iliyopita. Hata hivyo, afisa huyo wa polisi hakujibu mashtaka. Hii ni baada ya kiongozi wa mashtaka kusema kuwa afisa huyo anastahili kwanza kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Jaji wa Mahakama Kuu Angenye Macharia ameagiza kuwa afisa huyo wa polisi awasilishwe katika hospitali ya Mathare. Atafikishwa tena mahakamani tarehe 23 mwezi huu. Wakili wa mshukiwa Haron Ndubi ameitaka mahakama kumwachilia kwa dhamana akitaja familia yake changa mno. Ndubi amesema kuwa kituo cha polisi cha Kilimani ambapo afisa huyo anazuiliwa kimejaa. Hoja hiyo imepingwa na mawakili wa utetezi.
On Thursday, the 23rd of April, 2020, as regards to the detention or further detention before the plea is taken of the accused person, I have directed that he should be remanded at Kilimani Police Station. I have regard to the fact that one, he has not taken plea. Number two, issues of bond ought to be canvassed after the plea has been taken. Number three, Ministry of Health has issued guidelines to all the institutions to adhere to with respect to the prevention and protection against spread of the COVID-19. In this regard, I take cognizance of the fact that in all police stations, only those who have committed serious offenses, as in this case murder, are being remanded in the police station, and therefore those guidelines ought to be adhered to. So in that regard, I have no reason to issue him bail pending the taking of the plea. In the meantime, he shall be escorted while at the police custody to Mathare Mental Hospital, that is National Hospital, to take his mental assessment.